Watu wataki kulipa rent, ndio? Si ni mlango yule mama hataki kulipa rent, ndio? Miezi 9. Nimemvumilia miezi 9 hataki kulipa rent. Ah. No, ni ile siku leo lazima nifanye mambo. Anazaa tu watoto huku kama kuni amejaza tu. Niweka kafuli yako wapi huyu mama? Acha nimuongezee kafuli yangu.
Caretaker. Tafadhali usinifungie nyumba caretaker.
Usiniite, usiniite, mimi sikujui.
Tafadhali watoto wangu, angalia watoto wangu tutalala wapi?
Mimi nikuvumilie miezi 9 unaletea watoto wako.
Tafadhali
Eh?
caretaker.
Ya, usiniite.
Nimetoka kutafuta kazi.
Kwanza nilipandishwa madaraka naitwa landlord. Hata kama naishi kwa nyumba ya kulipa rent naitwa landlord.
Sawa landlord.
Eh.
Usinifungie tafadhali landlord.
Mimi sijui hiyo maneno.
Nakuomba tafadhali.
Unaniomba nini? Ah,
Talala wapi na watoto wangu? Hatuna mahali pengine pa kwenda landlord.
kukuhurumia naweza kuhurumia. Si nilikuita kwangu ulikataa. Sasa unaniambia hapa mambo yako.
Landlord, tafadhali tuonee huruma.
Nikuonee huruma.
Tuonee huruma.
Huruma ni estate. Mimi sina huruma yenye niko nayo.
Tuonee huruma landlord. Talala wapi na watoto?
Ukule ugali, ukule kwa jirani yako. Uende mshene kwa jirani yako, unalipa. Unalipa mshene. Kwangu huwezi lipa hata nyumba, hata maji.
Landlord, napambana na kazi. Landlord, tafadhali. Ona watoto wanalia.
Hata acha mimi nikuwe mtoto nilie. Hakuna kitu unapata. Hii nyumba uame.
Landlord, tafadhali nifungulie landlord.
Unalia ndio nikufungulie?
Talala wapi landlord?
Mwezi wa kwanza nilikwambia ulipe, wa pili nikasema ulipe, wa tatu nikasema ulipe, wa sita, wa saba, wa
Natafuta kazi landlord. Na nimetoka kibarua kidogo.
gani hiyo kidogo?
Mambo itaniendea vizuri. Niaminie siku moja tu.
Kuna marafiki zako huko wanajiuza mzuri. Wewe hata kuvaa tu nguo, kazi ni kushinda na kitenge kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Hiyo nitakuwa na mkufuru Mungu.
Unamkufuru Mungu. Mungu pia anasema ujitume, hata kujituma kuuza pale mguu juu. Ha. Kaa hapo miezi zingine.